Bongo Trendy TV.
Yes, of course niko na bwana Nishai Joti. Mimi enzi hizo niko na Stwa Kijoti, niko shabiki wake kinoma mpaka hivi sasa. Inakuwaje mshua?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Una deserve kukuamkia shikamoo.
Yeah, unastahili kuniamkia kwa sababu mimi si mkubwa bwana. Yeah.
Tuzungumzie Asas Half Marathon 2021, umejipangaje kwanza?
Yeah, nimejipanga vizuri kwa engo zote. Nimejipanga kiafya, lakini pia nimejipanga kuhakikisha kwamba nafika pale Iringa hiyo tarehe 7 mwezi wa 8, kuhakikisha tunashirikiana na wana Iringa wote, kuhakikisha kwamba hiyo siku hamna mtu kukosa. Lakini pia asasi kama asasi au mimi kama balozi, ninachotaka kuambia kwamba nimejipanga nitakimbia, lakini nimejipanga pia kushirikiana na wana Iringa wote kuhakikisha hiyo siku tutafanya hiyo marathon inaitwa Asas Half Marathon ya 2021.
Okay, unaambia nini Watanzania ambao hawana desturi za kukimbia, za kufanya mazoezi ya kukimbia, eh?
Nafikiri hilo majibu inakuaga baada ya wao kuto kupenda kufanya mazoezi, sababu unajua usipofanya mazoezi au kama ni mtu wa kukaa, magonjwa nyemelezi lazima asogee. Ma TB, manini, matakataka kibao, lazima magonjwa yote yaje. Lakini hii pia ni kama dawa au ni kama ni sehemu ya maisha kwamba ukifanya mazoezi ni afya pia. Na ndio maana Asas kama Asas wanapotoa maziwa, sio unakunywa tu, unakunywa lakini unafanya na mazoezi. Na ndio maana ya kauli mbiu yetu ya Asas Half Marathon ya 2021. Ya.
Hivi kwenye bio yako Instagram kitu gani umeandika?
Bao yangu
Ya Instagram.
mimi naandika vitu vingi mjomba. Si wewe umeona nini kule?
Ah, wewe sio ulichokiandika.
Wewe umeona nini ndio uniambie ili tushirikiane wote kwa pamoja.
Mimi nimeona ulivyoandika pale.
Niambie ulichokiandika ili tusaidiane mimi na wewe.
Okay, by the way, YouTube channel yako kwenye Bwana Nishai ni kitu ambacho kinafanya poa sana. Watu wanakusifia. Wanauliza Joti ni tunamweka katika legend kitambo kidogo kaanza kwenye games, lakini pia anafanya poa. Bado vijana anaonyesha kwamba ni legend. Labda kitu gani ambacho kinafanya Joti aendelee kuwa top?
Ni nafikiri kusoma alama za nyakati, kwa sababu sasa hivi dunia ilipo na ilivyokuwa mwanzoni, dunia ni ile ile, lakini kuna baadhi ya vitu kwa utandawazi. Zamani nilikuwa natumia TV ya chogo, sasa hivi na flat. Lakini pia zamani watu walikuwa wanatazama sana TV, sasa hivi unaangalia kila kitu kiganjani. Lakini pia lazima uangalie dunia inakwendaje, dunia inataka nini. Kwa hiyo tuko huko kwa sababu dunia inataka hivyo. Kwa hiyo na aina ya kazi yetu inahitaji hivyo, kwa sababu kila kizazi kinachokuja kinataka kutazama kile kitu ambacho wanapenda wao. Kwa hiyo lazima kama unaweza kusoma alama za nyakati, lazima ufate taratibu ambazo zipo kwa wakati huo. Kwa hiyo ukiwaacha manake na wao wanakuacha, au dunia ukiiacha na yenyewe inafanya nini? Inakuacha. Yes.
Okay, by the way, zamani makomedian mlikuwa mnashindana kwa kazi, lakini pia mlikuwa mko wengi, lakini mkuwa hamna matabaka sana. Nowadays tumeona makomedian baadhi wakigombana kisa followers, eh? Vitu kama hivyo. Hivi unafikiri ni sahihi wachekeshaji kugombana kisa followers, labda mimi na followers wengi au niwezi?
Ndio maana akasema kwamba hii ni dunia, hii ndio dunia yao, yao ndio dunia hii ambayo tunatakiwa kwenda nayo inavyozungumza. Na ndio maana sisi way back ilikuwa tuna hivyo. Zamani hata hii kukutana mnakutana katika hizi kazi, huwa mnakuwa tuna kikundi, hata mnakutana labda lango la jiji, mnakutana labda Makulumla wapi, kuna sehemu mnakutana wote wasanii. Lakini sasa hivi msanii kumjaji au kujua kwamba ni mzuri unamwangalia kupitia kwenye simu. Na ukamhitaji unamfahamu, unamwona kwenye simu bana nimekupenda unavyoigiza na nini. Lakini mimi naamini kwenye aina yetu ya kazi ina changamoto kubwa sana. Maisha ya sanaa yalivyo ni kama vita. Kama utaenda vitani ukawa na risasi chache, maana yake lazima mawili, aweza ukafa au la zile risasi chache ambazo huwezi kuendelea nazo vitani utarudi kambini. Kwa hiyo msanii unaweza ukasema kwamba ni mzuri kwa sababu aina ya dunia ilipo sasa hivi unamwangalia kwenye mtandao, lakini ukweli halisi ni kwamba atakavyoendelea kufanya kazi yake ndio utajua kiwango chake kikoje. Yeah. Kwa hiyo hii watoto wa vijana kushindana ndio dunia yao. Kwa hiyo inabidi na sisi wa Kongo tunawaangalia ndio dunia yao. Yes, kama sisi tulivyokuwa na dunia yetu na utawala wetu, lakini ambao sisi baki wachache tunasoma alama na nyakati kujua kwamba dunia inakwendaje. Kwa hiyo hivyo, yeah.
By the way, wanakupa heshima ambayo unastahili kupewa.
Yes, nashukuru. Nashukuru. Yeah.
Na simu waga nakupigia kwenye mambo yangu kushirikisha, bana brother, tutafanyaje ili tutoboe tuwe kama wewe.
Yeah, mimi bahati nzuri au wadogo zangu wote unaojua wewe au kwenye mitandao wote, mimi bahati nzuri huwa nakaaga nao, nazungumza nao. Na bahati nzuri pia huwa tunashauriana kwamba mtu mwingine anataka kusogea, kaka nifanyeje, tunashauriana hivyo wanakwenda. Yeah.
Nataka nifahamu vitu vitatu ambavyo unasema kwamba huyu yes, huyu ni comedian bora kwangu mimi Joti, kwa sababu ni comedian. Ili mpaka mtu akuchekeshe Joti tunafahamu ni kitu kigumu kidogo, kwa sababu kazi yako ni kuchekesha watu, au sio? Ili awe comedian bora kwako Joti, vitu vitatu ambavyo unaviangalia.
Mimi sina vitu vitatu, ila mimi ninachojua wigo wa comedian ni mpana sana. Yaani wigo wa comedian ni mpana sana. Yaani sawa na vile unazungumzia labda daladala, lakini daladala haiwezi kwenda bila dereva. Lakini daladala hiyo pia dereva hawezi kufanya jukumu la conductor ambaye yuko mlangoni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wigo wetu wa sanaa ya comedy ina wigo mpana sana, na ndio maana kuna watu tofauti tofauti katika uwasilishaji wa kazi yetu, kwamba huyu ni mchekeshaji lakini amebezi wapi. Ndio maana unasikia kuna mtu anafanya stand up comedy, kuna mtu anafanya TV shows comedy, kuna mtu anafanya street comedy, kuna mtu anafanya zile mime comedy. Usimenielewa? Kwa hiyo kipimo au mimi nikikwambia kwamba huyu ni mzuri au mzuri nategemea na sehemu alipo. Sehemu kule alipo na mapokezi ya watu wa kule wanaompokea ni tofauti na mimi ninavyosema ninavyomchukulia. Kwa hiyo mtu anayetazama anaweza akakompare tofauti tofauti kwamba huyu mbona sio mzuri, huyu mzuri, lakini kila mtu ana uzuri sehemu yake. Ndio kama nilivyoelezea hizo category tofauti tofauti kwamba kila mtu ana uzuri sehemu yake. Yes. Kwa hiyo siwezi kukwambia vitu gani vitatu naweza nikaviona kwa sababu tuko viral, tumechanganyika. Kwa mimi naweza nikamchukua mtu anayefanya stand up comedy nikamweka kwangu mimi, anaweza asifanye vizuri. Unaona? Au mimi nikafanya stand up comedy kwa sababu sija invest huko, naweza nisifanye vizuri, lakini mimi ni comedian, naona ni mchekeshaji. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake kulingana na kile ambacho, kama nyinyi waandishi mna utofauti wenu. Kuna mwingine anaweza kaongea point, mwingine anaongea pumba, lakini wote ni waandishi.
Okay, by the way, miaka 6 nyuma Bwana Nishai alikuwa na ngoma zake. Jamani, mbwa wenu huyo. Mbona ataning'ata? Kuna ile Mzanzibari by the way. Hivi muziki ni mgumu kiasi kwamba ukaamua usimame?
Hapana, mimi sio mwanamuziki by the way, ila mimi kazi yangu naijua. Na nachoshukuru ni kwamba kuna mtu anaweza kana anitazama mimi kwenye engo nyingine akaona kitu, alafu tukafanya kikawa. Lakini end of the day ni kwamba mimi nina sehemu yangu kabisa ambayo hii ndo nakusimamia huko. Kwa hiyo naweza nikafanya chochote. Kesho tukasikia baba Nishai kamba baba au Kiboga kaimba taarabu kawaida, na anayejua taarabu akasema mbona naweza mtu karakta kama Kiboga ikaimba taarabu. Kwa hiyo kama inawezekana tunafanya, lakini ikifikia time mimi naendelea na kazi yangu yani. Yes, hivyo. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kwenye aina ya uhusika ninayofanya, lakini pia si sababu ya kuendelea na vitu vingine ambavyo sio vya kwangu. Mimi naadili na vitu vya kwangu. Yes.
Okay, by the way, Joti tunafahamu ni comedian. Kuna watu wengine wanakuwa na labda Joti sana ni comedian. Huenda akawa na kipaji kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kama Joti kikionyesha pia anaweza kaingiza wigo mpana kabisa wa pesa. Kipaji gani ambacho nacho Joti alafu Tanzania wengi hawakifahamu kutoka kwako?
Mimi nafikiri ukiacha talent yangu, mimi nina vitu vingine ambavyo sioni kama naweza nikavi entertain, lakini viko behind. Unajua eh? Ambavyo huku nafanya mambo yangu mengine, lakini mimi ukiniuliza ni nini nafanya au nini watu wanachonifahamia ni kazi yangu. Lakini kuna vitu vingine sio mpaka wewe vijue au mtu mwingine avijue, kwa sababu havitakuwa na faida, kwa sababu sio vya kwao, ni vya kwangu. Na sione sababu ya kuvi-entertain kwa sababu labda inawezekana hivyo vitu vingine haviko kwenye mfumo wa kuvi-entertain. Kuna vitu vingine sio vya kuvi-entertain lakini vina mipango. Kuna vingine una vi-entertain vina mipango na pia vingine havina mipango. Kwa hiyo mimi la kwangu ni hili, lazima ni entertain kile kitu ambacho wananifahamu na ndio hichi.
By the way, Joti upo katika mahusiano, umeoa au sio?
Nini?
Umeoa by the way.
Wewe unajua kama nimeoa.
Na tunafahamu, ya tunafahamu. Watu wanauliza pengine Joti ni mchekeshaji, anapendwa na watu wengi, ana mashabiki wengi sana. When you part about relationship yake, sometimes tunafahamu comment za mashabiki labda zinamkata shemeji yetu.
Hapana, mimi uzuri shemeji yako anaelewa. Yeah, unajua ukiwa na mtu ambaye anaelewa aina ya kazi unayofanya wala ikupi shida. Kwa hiyo in short yeye anaelewa nini ninachofanya na amepokea, na ndio maana umeona niko fresh.
Okay, by the way, sasa hivi kumekuwa kuna hii system wa vijana wengi, labda washauri vijana ambao wanaamini kwamba ukiwa katika mahusiano ni muhimu sana kumshikia mpenzi wako simu. Do you believe kwamba kushikana simu inajenga mahusiano, inavunja mahusiano?
Unajua kuna mahusiano na tabia. Mimi ninavyoamini kuna swala la mahusiano ya mapenzi na tabia ya mtu. Na changamoto asilimia kubwa dunia nzima mimi ninavyojuaga ni kwa sababu aina ya mahusiano mnaoenda kuweka ni kwa sababu mmekutana mkiwa watu wazima. Kwa kuna vitu au ile miemko ambayo mtu unakuwa huijui. Kwa kuanzia pale unapotengeneza mahusiano ndipo unapomjua mtu alivyo. Kuna mwingine anaona mapenzi yangu ile haiwezi kuwa sawa, leo ameshika simu yako ili niamini kama wewe una mahusiano au hauna, au una mahusiano mengine au hauna. Lakini Mimi naamini kama kuna sehemu umependa, kuna vitu vingine ni kuviwekea tu mipaka na utaratibu kwamba bana, ninajua ulipotoka ulikuwa na watu au kuna watu bado wanakusumbua au kuna utaingiwa tamaa. Hakuna binadamu ambaye yuko kamili, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuwa na mahusiano lakini bado ukawa unasumbuliwa kwenye mahusiano mengine na watu wengine. Lakini wewe ni namna gani unatakiwa kuishi na mtu uliokuwa naye na kuwajaribu kuwa control watu wengine, basi ni kujiheshimu na kujua namna gani unaishi. Lakini sidhani kama kushika simu ya mtu ndo sababu ya mtu kusema kwamba ndo mahusiano mazuri au la, kwa sababu mtu anaweza akafika tu mlangoni akazima akafuta message zote, hapo akamwambia shika simu, hamna kitu, maisha yakaendelea na akawa bado anafanya uni sijui. Kwa hiyo ni kujiheshimu tu na kujua namna gani ya kuishi na mtu.
Lakini by the way unashikana simu bwana shemeji?
Mimi sina shida ya mambo.
Sio shida zako za kushikana simu.
Sina shida ya mambo.
Kikubwa unamwamini inatosha.
Yes.
Hivi inapotokea mtu anakupa comment bwana, of course tunafahamu kile unachokifanya kuna ma haters, au sio? Nataka labda haters anakuambia mimi Joti toka uanze kwenye comedy yako sijai kuona kama umenichekesha. Wago unamjibu vipi mtu kama huyo?
Si ndio maana nakwambia hivi, si binadamu tunatofautiana. Siwezi kukulazimisha unikubali. Lakini hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba mimi niko sawa. Umeona, hamna sehemu iliyoandikwa kwamba mimi nitakuwa sawa toka mwanzo wa kazi mpaka mwisho wa kazi. Kuna mwingine anaweza kawa anachukia kazi ya mtu hata umjui. Lakini ni wewe sasa kuamua, ni wewe kuona mimi si fulani simpendi, basi simpendi. Na hata kazi yake anayofanya sioni. Ndivyo unavyoona. Lakini wanasema wengi wape, kama kuna wengi wanasema ni bora. Kwa nini unakataa? Labda una chuki zako binafsi. Labda hivyo.
Sehemu gani hapa Dar es Salaam huwezi kukanyaga, yani huwezi kushinda hata masaa matatu huwezi kukaa kabisa, utajisikia bored.
Zipo.
Tatu zitaji.
Siwezi kukanyaga. Yes, wewe mimi kunikuta club nipige bastola.
Acha masiara Joti.
Mwambie piga hata bakola yani, unaona mimi club. Sehemu ambazo naona hizi zitafanya interruption ya kazi yangu. Mfano nimefika sehemu nakuta kuna labda iwe sehemu husika ambayo inafanana na kazi yangu, lakini kuna sehemu nikifika seme kuzula baa hivi, kwenda baa hivi. Yeah.
Sehemu za sare sare za jebo jebo ambazo hazina maudhui.
Huwezi kunikuta, ukinikuta kwa wewe, yani nilenge na bastola.
Tukikuta club tunaruhusiwa kwa kupiga shaba.
Yani wewe nipige hata bastola, ukinikuta mimi club
Hivi mara mwisho ulimblock mtu kwa sababu gani kwenye WhatsApp yako?
Sikumbuki. Sikumbuki, yawezekana aliingia kwenye maisha yangu personal nafikiri. Aliingia kwenye maisha yangu personal ndio maana na mimi namalizana kule kule juu kwa juu.
Akikuchana kuhusu vitu fulani ambavyo hastahili kukwambia.
Akinichana kuhusu kazi nita respect kwa sababu labda kuna kitu nataka kukijua. Lakini akiingia kwenye maisha yangu personal na
Message gani huwezi kujibu kabisa WhatsApp? Message gani huwezi kujibu WhatsApp?
Mimi message zote najibu, hata za matusi najibu.
Hata mtu akikutukana kiasi gani?
Nitakujibu, nitakwambia tu asante. Yeah.
Page gani ya Instagram ya udaku unaifurahia sana kuiperuzi?
Mimi peji za udaku sio mpenzi sana sana sana, kwa sababu haina kazi yangu mimi. Inawezekana inashabiana, lakini hapana, huwa anajaribu kwenye mtandao, naangalia vile vitu ambavyo vinanivutia mimi kujifunza, lakini kuifanya kazi yangu iendelee. Ya kwa sababu kuna kwenye peji za mitandao kuna macomedian ambao huwa wanaweza kuandika, unajua ni comedian, lakini pia kuna macomedians akaongea neno ukaliona kwa kupita tu kama clip ndogo. So unajifunza kule na unaweza kuongeleza, unaongeza ujuzi kutokana na kile unachokiona. Lakini kuna baadhi ya vitu huwa sio mpenzi sana kutazama tazama.
Maswali mawili ya mwisho kwako. Joti, hayo ya mwisho sawa. Joti, una siku moja tutegemee kuja kuona Joti na akiwa na chawa pembeni.
Rudia tena unasema?
Tutegemee labda baadaye kumwona Joti akiwa na chawa pembeni.
Hapana, hapana, hapana. Sina maisha. Kwa sababu vitu zimetoka juzi tu. Kwa sababu wewe baki huko unaishi, una shida, unajua nini tunachofanya. Chawa nini? Mimi chawa hapa apate hata 100. Ala hata 100.
So ataongea bure.
Amna, amna. Mimi mwenyewe tu mwongeaji. Mimi mwenyewe ni chawa mimi. Yaani mimi ni chawa mimi, kwa hiyo haina haja ya chawa.
Okay, swali la mwisho, tabia gani hauzipendi kutoka kwa wanawake wa Kitanzania?
Kwa Mungu. Tabia zote wazionyesha, tabia zote nazipenda. Tabia ni mafunzo unajua. Mtu anaweza kuonyesha tabia fulani ukajifunza kwamba hichi kitu hujawahi kuonana nacho, lakini ndo ukakiona ndo umejifunza. Yeah.
By the way, nashukuru time yako cha kuambia watu wanaokufuatilia Bwana Nishai.
Bongo Trendy TV.